Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza.
Nice.
Siri yangu naipenda hii kazi kwa sababu nimeanza hii kazi mwaka 1980, na tangu nilipoanza hii kazi, kila hatua ninayotaka kwenda katika kazi hii, maana kazi zetu hizi zina hatua, unaweza tu wengine wanaweza kubaki tu kusoma habari tu mpaka wanastaafu, lakini mimi nilibadili badili hatua. Kwa hiyo wanasema ni watangazaji wachache wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nimeweza kusoma habari, naweza kufanya vipindi vya muziki, naweza kufanya mahojiano, naweza kufanya debate, naweza kutangaza mpira, ingawa sasa hivi sitaki tena kutangaza mpira. Kwa hiyo mambo mengi unayafanya. Kwa hiyo siri yangu kubwa ni kujifunza. Kujifunza na kukubali kukosolewa. Mpaka leo mimi usishangae kuna baadhi ya vitu nauliza. Hiki ni kitamke vipi? Nauliza. Kutokea pamoja kwamba nimekaa Ujerumani, lakini kutokea majina mengine ya Kijerumani magumu magumu hasa katika masuala ya mpira, basi huwapigia rafiki zangu kule DW na kuwauliza hii natamkwaje? Then wakishanielekeza mimi ukinikuta hewani na tiririka nayo tu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kujifunza. Pamoja na kwamba unaweza kuwa na jina kubwa, umaarufu mkubwa, umefanya kwa muda mrefu, lakini kama kila siku hutaki kujifunza utadumaa. Na ukidumaa kwa kazi kama hii, mwisho wake unakuwa si mzuri.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Na wewe huwa unawakosoa watu? Huwa unawaambia vijana?
Sana. Bahati nzuri hapa ninapofanya kazi sasa hivi kuna vijana wengi. Na ni vijana ambao mimi naanza kazi wengi walikuwa hawajazaliwa. Na ndio nawaongoza. Na wengi wanapenda kuja kwangu, lakini mimi hupenda kuwafuata.
Nice.
Mimi nasikiliza ofisini kwangu mimi na radio na television. Kuna watu wengine wakija, bwana upati shida? Naambia sipati shida, nasikiliza radio na kuangalia TV.